Yo, wanakuambia when we dance it's sweet and it's complete. Kashasha nothing know how fi do it. I can get by the demand them a rush we. We run things them girl and I creeping where she sitting at the back. We go back seat. All them a chat through me back, them a speak. Sugar mic and thing clean and clean. We run things, things don't run we. Yo, wagwan ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo ni aje? Uko freshi, uko mzuka, bomba sana, imekaa ile yenta kabisa. Mimi ndo naitwa Kacha, you one and only entertainer, na leo na furaha kubwa sana once again kuweza kuonana na wewe hapo unanitazama muda huu hapa kupitia JRTV. In case huja subscribe, umekutana nayo muda huu hapa, basi fanya hivyo, subscribe right now, bofya hicho kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kuweza kutazama zile exclusive mbalimbali kutoka hapa JRTV nyumbani. Kwanza we taking over Arusha, Tanzania, and we taking it to the next level, si ndivyo? Shout outs kwa Franco behind the camera ambaye amehakikisha mnyamwezi wako hapa nina shine, naonekana vizuri. Unatumia simu, unatumia PC kunitazama muda huu hapa, nikwambie tu kwamba bando lako litakuwa likitumika kwa uhalali kabisa. Fanya kushare hizo link pia na washikaji, kwa sababu leo niko na bonge moja ya exclusive interview kabisa na mwanangu mwenyewe wa kuitwa Chaba 009, wakilisha Arusha Moko aka dadi yake, anakubamba ile kinoma noma kabisa. So stick around to the end kwa sababu maunyama ndo kama haya, si ndo tumeshaanza, tuko location fulani hivi, tuko street, alafu maunyama yanaendelea. So nimekwambia niko na Chaba, right? Nataka ni kuonyeshe kitu kwa sababu Chaba na jambo lako kwa ajili yako wewe ambaye unapenda hip hop, unapenda rap, you know what I mean. Anataka kusalimie kidogo. Huyo hapo.
Mapenzi ya kisela utampenda bila hela. Mapenzi ya kisela tembelenki wa jela bebe. Mapenzi ya kisela utampenda bila hela. Mapenzi ya kisela sitenganishwe na hera baby. Wananiambia wewe demu ni nasti, nikuteme penzi letu alita lasti chie wa
E bana, unaambiwa mapenzi ya kisela huwezi mpenda bila hela. Ni moja kati ya ngoma mpya, naweza nikasema one of the latest track explicit kabisa ya kwake mtu mzima, baba mkubwa Chaba 009 wakilisha Arusha Moko, amekusalimia uzuri hapo. And here we are, tuko zetu street. Inakuwaje bro?
I say mzuka mzuka sana.
Mzuka mwingi.
Oji, oji, oji.
Naona umetoa salamu moja nzito sana.
Yes sir, yes sir. Explicit content hizi ni zile content hazipatikani patikani kirahisi.
Exactly.
Mpaka watu ambao wanapea makorodani kama baba mkubwa ndo wanaweza wakafanya vitu kaa hivi.
Hatari. Mapenzi ya kisela, ulikuwa unawaza nini kama Chaba mpaka ukaamua kutuletea something nasty? Yani umezungumzia vitu fulani hivi crazy dope shit ambazo mwamba yoyote, yani ambaye mwamba yoyote unayejiamini, yani hizi ndo zinakuwa vibes zako.
Yeah.
What were you thinking?
Nilikuwa nawaza tu kama mpenzi wa mtoto mkali na namna gani na lugha gani natumiaga nikiwa na mtoto mkali. Na lugha yoyote ambayo natumiaga na mtoto mkali kumfurahisha hainaga kujificha ficha, imenyooka, yani rula imenyoosha maelezo.
Imenyooka.
Na hii ngoma hapa imenyoosha maelezo.
Alright. Kabisa.
Hamna kona kona unaficha ficha nini. Tunaongeaga hivi vitu. Kwa hiyo saa nyingine ngoma kama hizi zinahitajika mtaani. Na ndio maana nikasema kwamba bana, hii track ya mapenzi ya kisela toka kwa Chaba 009 ina explicit content. Yani ni content zile kali, hazijaficha kitu yoyote, kila kitu kiko wazi.
Okay.
Yes sir.
Yani I like the fact that yani humo ndani umekuwa ile real hip hop ambayo inatokea hood kabisa.
Yes sir.
Kima mbele mbele, sijui ni kufananisha na nani au unaweza kujiona kama nani big nani yule alikuwa na kina Tupac, BIG, ni kufananisha level hizo ama
Yeah. Level za BIG ni kubwa sana, ila nisingependa nijifananishe na mtu. Kila mtu anatengeneza.
sema it's a big thing mtu akikwambia uko na hizo kinda levels.
Asante, asante, umeniweka katika kiwango cha juu na kistahili.
Kwa sababu rap yangu mimi sio ndogo ndogo, it's a heavyweight rap, ila heshima kwa BIG alifanya makubwa sana. Kwa hiyo ningejiweka kwenye level moja ya baba mkubwa kama baba mkubwa 009 wakilisha, ambayo hiyo level ni kubwa sana na inatengenezewa historia yake mangoma kama haya hapa, ambao ushamsikia kuna rapa anatoa mangoma kama hizi mwanangu.
Nah, man.
Yeah man, kwa hiyo kuna explicit content kama hizi zinahitajika mtaani.
Kabisa.
Mtaa unahitaji mangoma kama haya. Trust me, kuna masela kibao wanapenda hii ngoma sasa hivi na mabeibe kibao wameisikia wanaipenda na wanajiuliza kwa nini wapate vitu kama hivi. Unajua sio kila ngoma lazima iende redioni au iende kwenye media kubwa ya kusikilizika na kila mtu. Sasa hivi dunia iko hapa mkononi.
Zipenye street. Exactly.
Kila mwenye kuweza kuipata basi aipate mkononi. Unaisikiliza magetoni, unajua huko chumbani ukiwa na bebebebe mavilabu, huko ndo sehemu ya kusikiliza kitu kama hii hapa, mapabu.
Clubs.
Unajua ile pale tuko kwenye magari tuna roll sehemu fulani na wajuba na mabeibe, mangoma kama hizi.
Kabisa.
Ma soundtrack tumeshazoea mara kibao tukiwa chumbani na bebe beibe, unatumia mangoma huko ya mabongo flavor, ili hapa ni soundtrack sasa. Ukiwa na bebe beibe.
Kabisa.
Ama
Unajua, let me be a witness to something bwana. Unajua nimeisikiliza hii ngoma for the first time na tukizungumzia uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Mimi nimekuwa ni mmoja kati ya watu, mahusiano mimi na wanawake kidogo nilikuwa najiona mbona kama nina changamoto, sina bahati na hawa viumbe. Unajua zile.
nyosha maelezo.
But I've just heard the track nikajikuta nimerudisha feelings fulani hivi, unajua nikisikiliza hizo lines za hizo ngoma, unajua hata na mimi kama msela, unajua kuna time una miss bebe yako na nini, sio mbao na msmash pia hata na note moja hivi amazing, mambo yanakuwa yente, anakumiss pia na yeye, yani mambo yanakuwa ni OG sana.
Yes sir.
So big up to that. As you said, sio lazima kila ngoma zipenye huko kwenye mamedia na nini. Ngoma kama hizi pia tunazihitaji one on one, tunazisikiliza tukiwa tumechillax street, sehemu fulani hivi za kurelax na mambo kama hayo. So it's been a while brother, it's been a minute hatujaonana hapa katikati, mambo yanakwenda yamekuwa ni mengi kidogo.
Yes sir.
Tuko mwishoni mwa mwaka pia, festive season inakuja tu hapo, hatua chache kutokea hivi sasa. Nikuulize tu labda umejipanga vipi kwenye mwezi huu hapa wa mapumziko? Families zinakuwa zinakutana pamoja, watu wako malikizo, ni muda wa kuenjoy na kufurahi. Chaba kama Chaba, umejipanga vipi na fans wako?
I say mambo ni ngaa. Mambo ni ngaa laana. Kwanza kabisa albamu zangu mbili zile, Nyota Njema ya Mtaa pamoja na Tanzanite Milele zilikuwa zipatikani sehemu nyingine zaidi ya kumtafuta Chaba alafu akakuuzia. Kwa hiyo sasa hivi zinaenda kwenye digital platforms zote. Umeona ile pale digital platform zote za kiinternationali watazipata kwenye Disemba tu hapo inapoanza mwanzoni kwenye tarehe 5 ziko kila mahali. And then kwenye YouTube tayari Nyota Njema ya Mtaa ipo, na kuanzia Jumatatu Tanzanite Milele itakuwepo. Alafu pia katika kuwatayarisha tayarisha watu na hii festive season, ngoma kama Mapenzi ya Kisela na chafua kidogo hali ya hewa na kuwakumbusha kwamba mapenzi sio giza giza, mapenzi yanatakiwa yawe wazi, uyaanike. Umeona ile pale, na ndio maana tumeachia ngoma kama hii hapa ili kuweka watu sawa mzee. Si unajua?
Kabisa.
Yes. Kwa kila siku unahitaji vitu vikali.
Yeah man, yani yeah.
Alafu mtaa haujawahi kudanganya mwanangu, mtaa uko wazi na ukileta kitu kizuri basi wenyewe wanaona usipime, hii ndo yenye. Na ngoma imekubalika na mtaa mwanangu, yani watu wameikubali, wamesema kwamba oi, sasa hizi ndo mangoma tunahitaji huku mtaani.
Ndio ndio.
Sio kila ambao unatoa wewe upeleke huko huko unapopeleka, sisi tunataka vitu kama hivi. Watu wamechafukwa maakili sasa hivi, wanataka uambie vitu kama hivi, sio unawaambia ambia unawafichia fichia mambo mafumbo ya kazi gani?
Exactly kabisa. Go straight.
Vitu go straight, Mapenzi ya Kisela like that, Chaba 09 YouTube, na vile vile na hii Disemba mwanzoni itakuwa kwenye digital platform zote.
Yeah. Yeah.
Yes sir.
Speaking of digital platforms, umenigusia kidogo off air kwamba kuna mambo yako fulani hivi ya ma-albums na nini. Unajua tumekuwa kwenye upepo fulani hivi karibuni hapa, miezi hivi karibuni wasanii tu wanatuchapa za uso na albums na ma EPs na nini.
Yeah.
Chaba, na wewe umeamua kwenda na upepo ama inakuwa vipi?
Amesi nage na upepo mwanangu, bendera ya chuma hii. Ni kwamba nimeona for a very long time watu wamekuwa wananiuliza albamu zako za zamani tunazipataje kirahisi?
Bila kukutafuta wewe, manake mimi kazi yangu nyingine tour guide. Saa nyingine niko Serengeti, network ipatikane, mtu anataka albamu. Unajua mara hiyo hisia inapotea. Ila ikiwa mkononi hapo ni dakika 0 anaingia YouTube ama ni Spotify, dakika 0 anapata mamzuka anaendelea. Umeona ile pale. Kwa hiyo nikaona kama ni aje, kabla sijaenda kwenye official track yoyote ya Chaba inayofuata, hao watu wapate kwanza vyao. Hizo albamu mbili, Nyota Njema ya Mtaa, Tanzanite Milele, ziwe kwenye mikono yao, alafu tutaenda mbele. Yes sir.
Kwa msanii ni nini afanye ili kuweza kuhakikisha ramani yake kwenye game ya muziki iko vizuri?
Kwanza changamoto ni mingi mzee. Unajua ngoma unaiandika, baada ya kuandika kuna rekodi, baada ya kurekodi kuna mambo ya mastering na kila kitu mpaka ngoma umekamilisha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingi kwa wasanii, studio time na vibe kati ya producer na msanii. Kwa sababu unajua unapotengeneza albamu kama nilivyokuambia, unahitaji diversity, unahitaji vitu vikafanana, unahitaji kutengeneza wigo mpana ili kwamba mtu asichoke kuisikiliza albamu. Unahitaji content za hatari. Kwa hiyo sasa kama unazihitaji hizo content, unahitaji pia na producer aka vibe na wewe. Kwa na studio time pia, hiyo ni changamoto kwa wasanii wengi. Ambacho ndio kitu ambacho nimekiona kwamba unauzaje uka vibe na producer mpaka mkapata, unajua theme moja. Ogopa sana ukatengeneza ngoma 15 alafu zote zikawa kama vile zimetokea mikoa tofauti. Yaani huyu ametokea Usukumani, huyu ametokea huko Uhaani, mwingine katokea Umakondeni, huyu mwingine katokea Usambani, Umeruni. Yaani unatakiwa utengeneze albamu ikiwa na theme moja. Yaani mtu anakuwa kama ameenda kisiwa fulani hivi cha Chaba. Alafu akitoka huko anahadithia iko kisiwa kilivyokuwa. Unatengeneza theme moja, that's the album. Na hiyo challenge inawapata wasanii kwa sababu wapati studio time nzuri, wakapata na producer wa kufanya naye vibe mpaka ikawa theme moja ikatengenezeka kama albamu. Hiyo ni challenge kubwa sana kwenye kutengeneza albamu. Mwisho wa siku inatokea albamu ina sound kama vile ni compilation, yani ni mkusanyiko wa nyimbo. Hiyo sio albamu, ni mkusanyiko wa nyimbo, ama iite deluxe. Unajua ile pale ka deluxe fulani cha mkusanyiko wa mangoma makali ya msanii kutoka hiyo sehemu fulani. Kwa changamoto kubwa ni studio time kwa wasanii mwanangu. Ili kwamba utengeneze hiyo theme, kwamba ukijikuta umevibe na huyo producer mkatengeneza kitu katika theme fulani ikafanana, yani aina ya mabiti sio kwamba zinafanana kick na snare na kila kitu, ila maudhui yanaendana na message inakuwa kama vile iko kwenye kisio hicho hicho, ila unalenga sehemu tofauti tofauti. That's an album.
Tukizungumzia kwenye swala sasa la uwasilishwaji wa maudhui, content inavyokwenda kwa walaji, sisi mafans wa muziki, unazungumziaje kuhusiana na ubunifu katika uandishi wa mashairi and stuff like that? Hapo kwenye Mapenzi ya Kisela, unajua tumeenda very nasty, unajua zile, lakini sio kwa ubaya, ni kwa lengo la kuchangamsha kidogo upepo.
Unachangamsha, unachanganya kidogo maadui, alafu unawachangamsha na maudhui. Yes sir.
Kabisa kabisa. Sasa unazungumziaje kuhusiana na swala la ubunifu katika kutengeneza content kali, especially when it comes kwenye mistari, uandishi, kwenye uchanaji, kwenye uimbaji pia?
Cha msingi ni kwamba unapokuwa unawaza kwamba okay, sasa hivi tunaongelea interview, basi wewe baki kwenye kuongelea interview. Interview zinazinguagaje? Zinanogeshaje? Zinakusongeshaje? Zinakufanyaje? Huko mtaani image yako zinaiwekaje? Interview zimeshawahi kukufanyaga nini kibaya? Interview zishawahi kukufanya ukapendwa na wangapi au malaya huko mtaani? Zimesha kukupa madili mangapi interview? Wakati uko na view kama ngapi 10, interview zilisha kukuongezea ukapata viewers 10,000. Je, unadhani interview zinatakiwa zifanyike mazingira gani? Unajua unabaki kwenye hiyo content kwamba mimi naongelea interview mwanzo mwisho. Hapo ndo watu wanapofeli. Unajua ile pale ukiwa unataka kuongelea interview, unataka uongelee mpaka na gari lako. Kwani gari linafanywa interview man? Unataka uongelee mpaka kiatu chako na cheni yako kwenye interview. Unataka uongelee mpaka na bifu fulani la mtu fulani na wewe kwenye interview. Wakati wewe unataka uongelee kwamba interview huwaga inakusaidia nini, nini kinatakiwa kifanyike kwenye interview, yaani inakusongeshaje.
Mangapi amewahi kutokea kwenye interview? You see, content inabidi watu wabaki kwenye content. Kwa mfano kama ni mapenzi ya kisela, usela ni mwingi, ufichifichi mambo, unanyosha mambo. Na ndio maana nimeenda straight forward, I'm talking to a girl kama mwanaume ambaye anajiamini. Mwanamke mwenyewe ana enjoy kuwa na mwanaume ambaye anajiamini na ana enjoy kuambiwa hivi vitu ambavyo ambiwi ovyo ovyo. Watu wengine wanawirawira, mwana unamwambia anajisikia sikia, anapata mapenzi fulani hivi ya kumbambia, unajua vitu kaa hivyo mwana.
I say noma sana. Yaani ni unyama mwaisa, si ndivyo eh? So tuzungumzie kuhusiana na issue ya generally kimaisha. Unajua Chaba, apart from music, apart from everything else, kuna maisha mengine ya kawaida kabisa mtaani.
Yes.
Arusha imekuwa blessed kuwa na wasanii wengi wazuri wakali.
Yes.
Talents nyingi zinaonekana kutokea hapa, kuanzia mapresenter mpaka artists.
Yes.
Kuna issue sijui tuiwekeje, lakini naweza tukasema labda ni changamoto za kimaisha ambazo watu wanakuwa wanakutana nazo. Kuna sura fulani hivi zilikuwepo kwenye game ya hapa mjini ambazo tulitarajia pengine kuziona zikiendelea kufanya mambo makubwa huko duniani, lakini kutokana na challenges za hapa na pale hatuwezi kuwamzungumzia mtu mmoja mmoja. Everybody got his life to live, si ndivyo eh? Lakini unahisi ni kitu gani kinawakwamisha baadhi ya wasanii wa hapa nyumbani Arusha kuweza kuendelea ku make it to the top? Najua yani tunawazungumzia tu watu fulani tayari tu ambao wapogo tayari. What about vitu vingine kama wasanii ambao wako hapa around town wanairan Arusha? Yani ukihitaji Arusha lazima umtaje huyo msanii, lakini umuoni kwenye hizo levels. Unafikiri tunakwama wapi na nini kifanyike? Labda watu wawe na mentality gani?
Aise, ni ngumu, ni ngumu sana hasa kwa mji wetu huu Arusha, kiburudani uko slow kinyama yani. Wewe hebu niambie, katika mwezi mmoja mashosi yamekuja kinyama hapa Arusha? Wasanii wangapi wa Arusha umeona wamefanya show au wameitwa kwenye show? Ni ngumu kinyama. Hiyo ni moja. Kiburudani tuko very slow. Alafu kwamba ufanye ngoma iwe ni ngoma, iwe ni kali. Tunazungumzia sasa, tunarudi kwenye content, iwe ni kali, production kali, video kali, promotion ikawa usipime. Hiyo ni investment kubwa kinyama. Tunazungumzia mawe hapo, ni hela hiyo mwanangu. Ama basi ufanye zako tu kishikaji, yani kibabu kubwa ambayo haitaenda mahali yote. Sio watoto wa Arusha wanatakiwa wasikie ngoma, wanatakiwa Tanzania nzima wasikie ngoma, nje ya Tanzania wasikie ngoma. Ile force ya watu wanapoifuatilia ngoma ndio hiyo ngoma inasogea. Umeona ile pale? Kwa sasa hiyo wasanii wengi wa Arusha mwanangu asia wamefeli. Wengi wanashindwa kuweka investment kwenye mziki wao. Unajua ile pale? Aidha labda kipato ndo hicho, kwa sababu sisi tunajitegemea sisi kama sisi. Unatoa hela yako mfukoni alafu una invest. Hamna investors Arusha kwamba wako tayari eti kumuendeleza msanii hapa hapa Arusha, alafu eti wakaendelea naye alafu wakakuwa naye. Sijamuona mpaka sasa hivi. Wewe umemwona?
Hapa.
Mimi sijamuona mpaka sasa hivi.
Honestly speaking.
Umeona ile pale? Kwa hiyo wasanii wa Arusha wanaingia mfukoni wao wenyewe, wanajitengenezea video, wanapiga wao wenyewe promo, kama ni media tu wazunguke. Saa nyingine mpaka show mwanangu wao wakizianzisha wao wenyewe wanazilipia mpaka kiwanja kenyewe cha kwenda kufanya show, wasanii wanalipa ili kwamba wakapige show. Kwa hiyo sasa huo ni mzigo mkubwa sana, hasa kuzingatia watu wana maisha yao. Wengine kama wakina Chaba tuna familia, wife, kids na kuna mambo ambayo yanaendeleaga pembeni, na hapo lazima unatakiwa uyafanye kama baba. Umeona ile pale? Alafu hata kama sio Chaba, hata kama mtu ni bachelor, bado kuna mambo yake ya pembeni ya maisha anatakiwa yaendelee. Kwa hiyo na muziki mwanangu, video sio hela ndogo ndogo, ni vipande vya, ni vibunda.
Mawe.
Ni mawe. Interview ni mawe. Every movement about music it's mawe, ili kwamba ifanye vizuri. Kwa hiyo mpaka hapo
Tunapozungumzia mawe, sio haya mawe hapa jamani, alu vibunda, jala.
ni vibunda vile vya Msimbazi vile. Kwa hiyo sasa mpaka hapo tayari ni changamoto kwa wasanii kutoka hiyo level ambao wamefika, kwa sababu mtu anapambana kuona na rekodi ngoma kali kinyama, mtaa unasema usipime, lakini sasa inashindwa kwenda mbali na jina lake linashindwa kusogea mbali, linabaki pale pale kwa sababu hawezi kusafiri.
Haizi kupush muziki nje ya Arusha. Na ukisema kwamba unalazimisha Arusha tu wakupiga wakupiga wakupiga, of course watakupiga. Watu wa Arusha, mama presenter wengi wa Arusha mimi nawapa salute kwa sababu wanatoa shavu kinyama kwa wasanii wa Arusha. Sijawahi kuona man. Wanatoa shavu kwa wasanii wa Arusha. Kwa hiyo mimi ningependa muendelee kwa sababu hiyo love tunahitaji. Yaani hiyo ndo ya kwanza kabla ya sisi kuweza kupata kibunda na kuanza kutembea huko mikoani.
At least tuwe tuna hiyo love.
Love kwanza ya hapa ni zaidi ya kibunda. Kwamba nyinyi msogeze kazi zetu, mzipatie love, interviews kama hivi tunazisogeza, ngoma zinasogea. Kwa hiyo ukiachilia mbali sasa na presenters ambao wanasaidia kwamba hii ngoma ikasogea, wasanii kama wasanii wenyewe mwanangu, ni changamoto kusogeza hii ngoma bila kibunda, na ndo hapo wanapofeli mwanangu. Yeah man, na ndo maana unakuta kwamba watu wanabaki pale. Yeah man.
Lakini hivi karibuni kumekuwa na mwitikio fulani hivi kutoka serikalini. Nimeona pia kuna vikao mbalimbali ambavyo vinatengenezwa na Baraza la Sanaa kwa hapa Arusha. Unahisi labda nao serikali wawatazame vipi wasanii wa hapa? Kwa sababu speaking of kufikia huko, pia kuna masuala ya branding yanaingia hapo, na ni baadhi ya wasanii wachache sana wenye hizo akili za kusema ni namna gani waweze kujibrand. Tunaweza tukawataja yani hata kwa majina hata watano wafiki, unajua zile kwa hapa Arusha. Unahisi labda serikali nayo wafanye nini ili kuweza kuwasaidia hawa wasanii wetu nao wana push, wana pull up kuweza kufika kwenye hizo viwango?
Mwisho wa siku unajua serikali inapofanya maamuzi, kwa mfano kama kuna mkutano, sio serikali ndio inafanya maamuzi, kuna watu wanakuwa appointed kufanya hivyo vitu. Na hao watu wanaweza kuwa wanatokea Arusha au wengine nje ya Arusha, ila watawauliza watu wa Arusha ambao wanafanya kazi serikalini kwamba tunafanyaje hapo. Umeona ile pale? Kwa hiyo sasa kabla haijafika hapo, sisi wasanii wa Arusha wenyewe inatakiwa kwamba tunarudi kwenye hicho ulichokisema branding, kwamba ukimpa huyu msanii wa Arusha show, hiyo show huwaga inakuwaje? Maanake serikali wao hawana muda wa kumfuatilia msanii gani sio anafanya nini na vitu gani. Maanake mambo ni mengi yanafanyika serikalini. Ila hao ambao wanakuwa appointed, kwa sababu si unajua ni mambo mengi, ila watu pia kwenye mambo mengi watu ni wengi. Kwa hiyo kila mtu anapewa jambo lake la kufanya. Kwa katika hilo jambo lake la kufanya serikalini, kuna mengine ya mtaani pia, si ni maisha yanaendelea mwanangu. Kwa hiyo lazima atajua kwamba hapa Arusha kuna huyu na huyu na huyu anafanya vizuri. Wapo wengi, mbona tunapiga nao mastori. Umeona ile pale. Kwa hiyo sisi wasanii, japokuwa ni ngumu kinyama kusukuma muziki wetu hapa hapa Arusha, tujitahidi. Unapopata nafasi ya kufanya ngoma yako moja ukaisimamia, simamia hiyo ngoma mwanangu. Video kali, promo, sukuma ngoma, usiachie achie mwanangu. Promo, jipromote, jipromote. Hakikisha ngoma yako inasogea hatua moja kwenda hatua tano hata saba mbele. Kwa sababu people wanahitaji kusikia na wanahitaji kuona vile vile. Na ikipatikana basi nafasi ya kufanya show, hebu tusiendeende. Tujue kwamba watu wanaangalia na wakishaona wanajifunza kwamba mzee huyu anafanyaga hiki. Na hiyo moja ambayo unaiona kwamba ni ndogo, hiyo ni kubwa kinyama. Hiyo ndio itakusababisha kwamba kubwa ukaikosa. Kwa hiyo ukipata hata show ndogo, fanya kubwa.
Ua.
Ua, that's the branding thing. Yes my man.
Na mimi kwa kuongezea hapo bwana, wasanii mnatumia vipi mitandao yenu ya kijamii? We are talking about branding, we are talking about kuonyesha content, tunazungumzia kuhusiana na wewe kuonekana, kufika huko. Unatumia vipi mitandao yako ya kijamii pia, si ndivyo? So hakikisha pia mtandao wako wa kijamii, sijui Instagram yako, Facebook yako, unaitengeneza vizuri, jipange profile yako pale. Mtu akisema kuangalie, amwangalie Chaba on Instagram, anaona zile movement, anaona kazi, anaona zile steps, unajua zile. Lakini sio tunakuwa tuna hii mitandao tu kuendelea kufuatilia story ambazo sometimes as make sense, hazina faida wala nini. So umezungumzia pia kuhusiana na mashows and all that. Kama umekuwa umefuatilia vizuri hapa kwenye background fulani hivi imepita PA moja hivi anasikika the new wife in town, Bibie Zuhura bwana na Fire, si ndivyo eh? Ni miongoni pia mwa wasanii ambao wanapataga pia nafasi ya kuweza kufika hapa Arusha, wanafanya shows. Juzi kati pia tulikuwa na Konde Boy, Jeshi, Harmonize. You know what I mean? Alikuwepo pia hapa kuweza kufanya shows and stuff like that. Lakini unajua ni na mimi pia niko kwenye magroups ya baadhi ya wasanii na nini.
Nilikaa nikapataga nafasi ya kuweza kuona by the complaints, kuna wasanii wanalalamikia kuhusiana na shows. Msanii wa Arusha anapojaribu kufanya movement ya kuandaa show na nini, unakuta wadau wanakuwa wazito sana, yani wanakuwa yani wako juu sana, unajua zile kuanzia location ya sehemu ya venue ya kwenda kufanyia show, unakuta anatakiwa kulipia hela kubwa sana, maswala ya promotions na nini, vitu kama hivyo hapo. Wamefanya hizo movement chache chache baadhi ya wasanii, tena very underground, na tunaona wanajaribu, wana kitu, watafika mbali. Shout out kwa Chuga Princess wanajiita hivyo. Alikuwa juzi ameannounce, amefanya release ya ngoma yake na nini, akafanya katua fulani hivi kidogo cha giving back to the community and stuff like that. Tuzungumze na wadau hao ambao wanapaswa kuwashika mkono wasanii, watu wenye mawe yao mjini bwana. Hebu tuwashawishi labda bwana, na wao wana nafasi ya kuweza kuhakikisha wanaibeba sanaa ya Arusha. Sasa msanii anapotaka kwenda kuandaa shows na nini, mambo yanapokuwa mengi inakuwa inamlet down msanii, naye anakata tamaa, tunazidi kupoteza hizo talents. What you gotta say?
Mi nadhani ni wakati sasa na unajua ni biashara, hapo ndo ugumu unapokuja kwamba na yeye anawaza kwamba sisi tunatakiwa kufanya biashara mwisho wa siku, na biashara isiwe ni hasara, iwe ni ya faida na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku, embu let's give it back to the community. Let's go back to being humans. Hebu tuwe binadamu na sisi. Ndio unaweza ukaona kwamba okay, huyu msanii kweli ni msanii mdogo, labda mimi nimemsikia mara chache, alafu la klabu yangu bana siku fulani huwa anatengeneza sana hela na huyo msanii ndo anaitaka. Unaweza ukampa basi hata next day, siku na Ijumaa, Jumamosi, au hata Jumapili, mpe mtu venue. Unajua kama vile unakuwa kama vile unatoa sasa, you giving back, unashukuru jamii iliyokuzunguka. Huyo msanii anatoka hapo, anatoka Arusha, na yeye vile vile hao watu wanakujaga hapo, baadhi yao ni mashabiki wake, na yeye hatakuja mwenyewe, atakuja na wengine na wengine. Hebu basi give it back to the community as a venue owner. Hata moja kati ya siku ya kiburudani, wache watu wafanye, alafu uone. Najua inabidi tuanze sehemu fulani siku zote. Hauwezi ukaanzia hapo juu. Mtoto anazaliwa hapo chini, alafu anaanza, yani anatambaa, anasimama, anatembea, anakimbia. Kwa hiyo sasa kama wewe hutaki hata mtoto akazaliwa, unataka wewe mtoto kwanza hata asitembee tu apae saa hiyo hiyo. Hiyo ni movie za miujiza. Unajua ile pale na haziko kwenye real life. Ni kwamba wanatakiwa wa give it back to the community. Wanatakiwa waelewe kwamba venue ndio inaweza ikawa ndio kweli inaingiza hela na wao wanataka kufanya biashara, ila wamefanya biashara mara ngapi na mpaka lini watafanya? Embu rudisha na wewe utabarikiwa. Embu rudisha kidogo, embu wafadhili. Yaani, badala ya kutoa hela kwamba mimi hapa nataka ni mdhamini Chaba apige video au msanii sijui Bonisi apige video, badala yake basi mimi nawabariki venue, njooni fanyeni show, andaeni show, fanyeni promotion, njooni pigeni show hapa. Hiyo ni namna nyingine ya kufadhili bila kutoa hela. Yeah man.
Okay. It's a big thing. Kwa hivyo tunaomba wadau na nini. Yeah man, we need things like this. And of course you need people like we hapa kuweza kuzungumzia vitu kama hivi hapa, si ndivyo? Hivi nikikuuliza Chaba, unajiona nafasi yako kwenye muziki huu? Unajiona nani? Unajiona katika level zipi? Nikimaanisha kwamba tunaona kwa wenzetu Dar es Salaam hapo wapo wasanii ambao wana wasemaji, wana watu wa kuwasemea, wa kuwatetea, you know? Speaking of mtu kama Fid Q na nini, mifano kama hiyo hapo. Wewe kama Chaba, huoni kama una nafasi hiyo pia kusimama as a brother ambaye umesimamia hii game ya Arusha? Wewe kwenye hii game ya hapa Chuga huwezi kuwataja artist bila kumtaja Chaba kama mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri na wanaipeperusha vizuri sana bendera ya A-Town City, you know what I mean? Unajiona kwenye nafasi gani? Can't you do something like that pia? We talking of giving back. Why don't you give back pia kwa wadogo zako? Uwe pia moja kati ya brothers ambao wanawazungumzia, wanawatetea kwenye staffs kama hizo.
Yaani kuwazungumzia sijakuelewa. Mimi niwe na mzungumzaji ama mimi niwe mzungumzaji?
Yaani sio wewe uwe mzungumzaji wa sanaa hii ya kwetu.
Unajua Saa nyingine kuzungumza kwa kauli hakuna nguvu kama ukizungumza kwa vitendo. Na mimi so far so good nazungumza na vitendo zaidi pale ninapoweza, kwa sababu sisi kama artist tunahitaji kusikika, tunahitaji kuonekana, tunahitaji kupata platforms za kuweza kuonyesha kipaji chetu. Kwa hiyo mimi kama mimi nachokifanya mara nyingi kwenye rap, aidha kama basi msanii sijamualika kwenye video, basi kwenye The Baba Mkubwa Show anakuja anachana. Na very soon kuna The Baba Mkubwa Show inatoka. Zimeshatoka nyingi ambapo wamekuwa kama kina Alisha James, amekuwepo Kdoke Pesa, Bonisi, Boni Kicha, na inayokuja sasa hivi kuna wengine ambao hawajasikika kabisa. Yuko Laurent Kunda Punda, yuko na Kevo Mo Fire wako humu ndani, of course na Boni Kicha yumo ndani. Hii ni platform. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa vitendo kama hivyo, kwamba nawazungumzia hawa watu wako hata kama hamuwasikii, hamjawahi kuwaona, na video inatoka kabisa nayo The Baba Mkubwa Show. Kwa mimi ndo ninavyozungumza namna hiyo, kimatendo zaidi. Yes sir.
It is a big thing bwana, si ndivyo? So kwa kumalizia bwana, Baba Mkubwa, umezungumzia kuhusiana na The Baba Mkubwa Show. Mwanzoni pale ukatuambia kwamba una jambo lako na albums na nini kurelease hizo tracks kabisa.
Yes. Hizo ndo yes sir.
Sasa so far pia kwa kumalizia, labda una lipi la kuambia mashabiki wa Chaba 009 wakilisha, what else you got for them na nini wajipange wakitarajie zaidi kutoka kwako?
I say mengi mwanangu. Mengi kinyama. Mpaka nawaonea wivu jinsi watavyokula mangoma.
Okay.
First thing first, hizo albamu mbili za Chaba ndo hivyo. Nyota Njema ya Mtaa sasa hivi inapatikana YouTube, so you should go there kwenye Chaba 009 YouTube channel. Nyota Njema ya Mtaa iko pale. Ni albamu ya kwanza ya Chaba, ilitoka 2012, but haijawahi kuwepo pale, na kuna mangoma ya hatari mule ndani. Daz Knowledge alitisha. Albamu yangu ya pili Tanzanite Milele, Jumatatu YouTube. Stay tuned, Chaba 009 pale kwenye YouTube utaipata. Na baada ya hapo kama wiki mbili itakuwa kwenye digital platform zote duniani. Kwa kama mtu uko nje ya Tanzania, unashindwa kupata audio, afu unaona kama vile pia YouTube inakuletea mizinguzi, utazama pale Spotify utamaliza mambo. The Baba Mkubwa Show inatoka soon. Hiyo ni episode 5. And then last but not least, mwanangu, the official track ya Chaba inatoka soon.
Yeah.
Baada ya Tututwe nikiwa na Lodice pale, Murder Them nikiwa na DJ Kushmarik, Kasi ya Kitisha na Eli Hekima.
Murder them.
So we are about to drop a new track kutoka pale pale kwa Master Mchawi, ni yule yule DJ Cass Official. Mtapata mzee very soon.
Cass on the beat.
Yes sir. So hebu wakati mtu ninawa marinate, kaeni mkawa kumarinatiwa, alafu mpate ya mambo ambayo yanaendelea, alafu tutawapatia.
So bana, ni kikubwa uendelee kustick around, endelea kustick kwenye social platforms za mtu mzima Chaba. Instagram wanaipataje?
Chaba 009 unanipata. Facebook the same thing, Chaba 009. YouTube nenda ka subscribe pale Chaba 009. Mzee unanipata pale 009 wakilisha, iko sawa kabisa pale, ama vipi?
Chama imesimama, moto imelia,
Si ndio? Mwanangu, hebu jitafute ulipo kabla niaje ukakusanye mamadini. So far so good, hizo albamu mbili. Kuna ngoma mpya Mapenzi ya Kisela, hilo sasa ndo vibe jipya la ghetto. That's a new ghetto soul music mzee. Hiyo ndo vibe mpya ya ghetto. Libaki ground hilo mzee la movie za mageto mzee na mbaibe beibe. Si unanielewa?
hatari.
Hilo ni ngoma mpya.